Naweza nikasema moja ni kwamba kusherehekea sikukuu hii ya Pentekoste kunamsaidia muumini wa Kipentekoste aone msingi wa imani ya Kipentekoste ulitokea wapi, na aweze kujua kwamba Upentekoste ni zaidi tu ya mtu kuokoka, maana tunaamini katika wokovu katika Yesu Kristo. Upentekoste, tukio la Roho Mtakatifu kushuka kwa mtu, ni hatua ya ziada tena muhimu sana kwa imani ya mtu aliyeokoka na usalama wake wa kiroho hadi anamaliza muda wake duniani na kujiandaa kwenda kwa Mungu. Yesu Kristo kabla hajapaa kwenda juu mbinguni, aliwafundisha wanafunzi wake juu ya umuhimu wa kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yao. Roho Mtakatifu kuja na kuishi na waaminio. Alisema. Sasa tunapokuwa na sherehe kama hizi wakati kama huu, tunakumbuka msingi mkubwa wa imani ya Kipentekoste. Tunakumbuka kwamba Upentekoste uliweza kujulikana hivyo kwa sababu ya siku ya Pentekoste aliyoshuka Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wote baadaye, hii miaka karibuni, walipokuwa wanampokea Roho Mtakatifu wakaitwa hao ndio Wapentekoste. Maana walikuwa wanahama kutoka madhehebu yao, wanajiunga katika kundi lao moja, hao ni Wapentekoste. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mkubwa kwamba Mkristo wa madhehebu ya Kipentekoste, wa kanisa la Kipentekoste kama FPCT, ajue msingi wa imani hii, chanzo chake na maana yake nini kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Tunajua kabisa Roho Mtakatifu ana kazi nyingi katika maisha ya kila aminie na aliyempokea. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mshirika ataendelea kufundishwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu huyo yuko kwa wachungaji, yuko kwa watumishi wengine, wazee wa kanisa. Atapata malezi mazuri anayopaswa kufahamu, maongozi mazuri. Roho Mtakatifu ndani yake, Roho Mtakatifu ndani ya viongozi atafanya kazi, na hivyo mshirika anaweza akafanikiwa sana katika imani yake. Roho Mtakatifu ni mwalimu, bila anatufundisha, anatufundisha katika kweli yote. Atamsaidia mshirika asipotoke katika maandiko yake, asiatumie vibaya maandiko, bila msaada wa Roho Mtakatifu kumweka vizuri na kumpa ufahamu mzuri. Roho Mtakatifu anakumbusha, anatukumbusha sisi mambo mbalimbali muhimu ya kufanya kama sisi tunaoamini katika Bwana Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatukumbusha wajibu wetu, anatukumbusha kufanya maombi wakati mwafaka, anatusaidia kusoma neno la Mungu na kuishi maisha yale ambayo Mungu anayapenda. Inaitwa tunda la Roho. Mtu wa Mungu anakuwa na tunda la Roho: pendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi, uaminifu, uvumilivu. Anakuwa na mambo hayo katika tabia yake. Kwa anakuwa mtu wa Mungu sahihi, mtu wa Mungu ambaye anapaswa kuwa kwa sababu. Kwa hiyo siku ya Pentekoste, wiki ya Pentekoste, masemina kama haya ndipo tutapata muda sisi watumishi kwa nafasi Mungu anayotupatia miongoni mwa makanisa mbalimbali anatukaribisha ama makanisa ambayo tunayachunga, kukumbusha watu wetu juu ya hazina hii, lulu hii kubwa katika maisha ya Mkristo duniani, ubatizo na ujazo Roho Mtakatifu, kwamba autunze, auelewe muhimu wake ni nini, amwelewe Roho Mtakatifu, afuate mafundisho na maongozo ya Roho Mtakatifu, aruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yake. Tunakumbushana kwa semina kwamba sisi ni waumini ambao tunapaswa kushikamana sana sana Roho Mtakatifu. Tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu, tusimuudhi Roho Mtakatifu, tumsikilize, tumtii, tusipuuzie sauti yake, maana anatuonya, anatuongoza katika njia ambayo inatupasa kuifuata. Kwa hiyo tunatumia muda huu wote wa semina Pentekoste kufanya hayo, maana wakati mwingine penginepo muda hautatosha, tutafanya kidogo kidogo tu kwenye ibada za Jumapili, lakini wiki nzima tunakaa tunaomba Mungu atusaidie ili Roho huyo tunayemzungumzia afanye kazi na sisi na makutano yote katika siku ya Pentekoste na juma lote masemina, tupate muda wa kutosha kurejea maandiko. Asili ya Roho Mtakatifu ni wapi? Kazi yake ni nini? Kwa nini Mungu akataka tupatie Roho Mtakatifu? Mungu aliona nini katika maisha ya wanadamu na maisha ya kanisa? Kwa nini Yesu akaagiza watu wale wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu mpaka wavikwe uwezo kutoka juu, Roho Mtakatifu?